Unajua kwamba watu wengi wakisikia neno life insurance au bima ya maisha wanadhani kwamba hiyo ni bima ya kifo. Ukimuuliza kwamba bima maisha ni nini, anakwambia bwana, bima ya maisha ni pale unavyokufa familia yako au mtu fulani una dedicate amount fulani abaki nao bla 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 katika mazingira hayo. Sasa hii video inazungumzia katika context ya Marekani na context ya Canada. Bima ya maisha iko vipi? Kitu cha kwanza, bima ya maisha sio bima ya kifo. Kama ingekuwa ni bima ya kifo, ingeitwa bima ya kifo. Life insurance is not death insurance. If life insurance is death insurance, why are they calling the word life? Kwa nini maisha kwa mle ndani life? Wangeita death insurance. Sasa kwa sababu bima maisha inadili na maisha, yes, kuna aina mbalimbali au kuna plani mbalimbali za bima ya maisha. Plani nyingi zipo ambazo zinapelekea kwamba mtu ananufaika pale anapokufa, na ndio maana umeshaona makesi nyingi sana, kuna watu ambao wanaua ndugu zao ili waweze kunufaika na life insurance au life insurance benefits. Sasa hiyo ndio kosa la kwanza. Kwa hiyo unajikuta kwamba mtu kimuuliza kwamba bwana, vipi wewe? Ah, mimi siwezi kuwa na life insurance bwana, kwa sababu mimi sina mpango wa kufa sasa hivi, au sina mke, sina mtoto, kwa nini? Au sina mme, kwa nini una life insurance? Kwa sababu anadhani kwamba life insurance ni death insurance. Ila hiyo ni fikra ndogo, kwa sababu ni kwamba tumedanganywa kwa muda mrefu kwamba ukienda kwenye TV, billboards, TV ads, radio ads, unaona ads mengi yanayotembea kwenye Marekani yanapelekea kwamba ni zile plans ambazo hunufaiki mpaka ufe. Kwa watu wengi wamelishwa tango poli, wanadhani kwamba life insurance is death insurance, ila kuna plani zipo ambazo aidha za wewe kama wewe as individual, wewe kama kampuni unaweza ukawa nazo ukanufaika nazo ukiwa uko hai. Mfano, ukiwa unaumwa, ukiwa vile vile unaweza kwenda kuchukua hela yako kwa ku withdraw, unaweza kuchukua hela yako kama mkopo, unaweza kuchukua hela yako katika different situations ambazo unaweza kunufaika ukiwa bado uko hai. Sasa hizo types za plans ndizo matajiri duniani wanazonufaika nazo. Hizo plans ndizo makampuni makubwa Disney. Wajiulize kitu kimoja hivi, kama Amazon wanaweka hela yake wapi? Hivi jiulize kwamba watu kama vile mfano kama US Bank, Bank of America, Chase Bank ama benki makubwa wenyewe kuweka hela pale, wanachukua hela wanakuweka wapi? Hawaendi kuuza mihogo, wanachukua ile hela wanaenda kuweka kwenye specific plan ya insurance. Ile hela inaenda kugenerate katika highest possible rates, alafu wanakupa 0.1 wakati wenyewe unabaki na 15%. That's how it works. Sasa wewe unachotakiwa kufahamu ni kujua baadhi ya plans mbalimbali ambazo zinaweza kukufaidisha wewe ukiwa uko hai. Wewe usisubirie mpaka muda wa kufa ufike ndio familia yako iweze kunufaika. Kwa kikubwa ni kujua ni plani gani na hiyo plani unaiseti vipi iweze kukunufaisha wewe wakati uko hai. Bahati nzuri ni hii hapa. Kuweza kujua haya mambo mengi kiundani na kuweza kumsaidia mtu ni lazima uwe na leseni kama financial professional Marekani. Mimi vile vile ni mmoja katika financial professional katika majimbo yote ya Marekani na vile vile nimechukua kama financial professional kwa upande wa Canada. Sasa kinachofanyika ni nini kwa upande wako? Hii ni kwa mtu ambaye yuko Marekani au Canada. Kama hauko hapo usijaze chochote na kuzungumza. Nenda kwenye website yangu ebmscholars.com/ au mkwaju finance. ebmscholars.com/finance. Kuna form. Hiyo form ambayo nimeweka kwenye description vile vile. Hiyo form ukiklik hiyo form ikafunguka, utajaza information zako, jina lako ni nani, namba yako ya simu, email yako, unakaa jimbo gani au unakaa province gani kwa wale wa Canada, address yako ni ipi. Mimi nitakupigia simu, tutaandaa one on one meeting. Hii meeting ni free of charge kwa sababu tunakwenda kuongea kuhusiana na masuala ya elimu ya fedha na kustaafu ughaibuni, hasa Marekani na Canada. Elimu, uwezo wa kuelewa, tunasema ni financial education. Kwa hii ni free 2 hours consultation. Tumia hiyo opportunity. Unaruzi nini kukaa chini na kuongea na mimi upate hii elimu, uweze kujua hizi plan tunazungumzia ni plan gani, ili kwamba ukiwa nazo uweze kujua zinakusaidia namna gani. Na hizi plan haziangalii, sio lazima uwe raia wa Marekani, uwe green card holder, uwe US citizen, uwe legally, wewe hata uwe mwanafunzi, uwe unafanya una katika visa ya kufanya kazi, Ukiwepo pale, nenda kajaze fomu hii hapa tuweze kuongea mimi na wewe, niweze kukupa guidance ya namna ile pale. Sikiliza, jaribu kufanyia kazi. Wengi wetu tumebezi hapa, tukija ugaibuni ni masuala ya immigration, nataka nipate papers, nipate papers. Unaweza kupata papers baada ya miaka 5, miaka 8, miaka 10, lakini unasahau kwamba sababu ya msingi ya kuja ugaibuni ilikuwa ni sababu za kiuchumi, lakini hujifunzi mambo ya kiuchumi katika nchi husika uweze kujua what is the financial education na hiyo masuala ya system zake zinavyokwenda. Hilo ni kosa kubwa sana tunalolifanya. Usije kufanya hilo kosa likazidi kukuathiri. Whether umekuja sasa hivi Marekani, whether umekaa muda mrefu, njoo EBM Scholars, nitaweza kuwa na free consultation na wewe ambaye uko Marekani au Canada, ili kuweza kujua masuala ya life insurance, lakini overall financial education kwa faida yako wewe. Utaamua ufanye maamuzi gani mbeleni, uje kuwa na life insurance usiwe nayo, hilo ni swala lako, lakini njoo ujifunze, upate financial education, upate hasira, ujue kwamba watu wanapanga vipi maisha ya kifedha katika nchi ya Marekani na Canada.